Kundi fulani la waandishi hivi kwa ajili ya kumwataka aje. Don't care. Kama nasimama katika haki. Na ndio maana huwa wakiunda makundi yao yanakufa natural death. Kwa sababu mimi nazungumza haki tu. Mimi simpondi mtu. Sizungumzi masuala binafsi. Mimi issue yangu ni Simba na haki. Ukiniona mimi nakukosea, ukenda kwenye baraza la habari au kokote, wao ndio watakusua. Mimi nasimamia haki. Nimetoa wasia kama senior, nimetoa wasia kama mkubwa, nimetoa wasia kwa sababu nazungumzia club kubwa. Simba ndio biggest club ever kuwahi kutokea East Africa. Ever. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Jamaa napenda leo ibidi niseme kidogo. Napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Club gani na mataji mengi nchi hii? Simba. Tumewazidi by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Unajua sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wewe una mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia ya wapi? Ni champ of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na nimekaa mnaandika kabisa. Rafiki yangu huwa anaipenda kweli mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria, mchezaji midfield Deus Kaseke. Naambia wewe vipi wewe dogo? Lakini turejee katika mchezo. Ilikuwa lazima hii Waarabu wanaita mukaddima. Wanaita mukaddima, utangulizi. Mchezo of course heshima ya mpinzani lazima iwepo. Kama tunavyoheshimu vile tukicheza na Ruvu, Toto, Mnyela, kwa sababu tunakwenda kucheza na wenzetu, nao ni wanaume, lazima tutengeneze heshima. Na kwa sababu sisi ni watani wa jadi, heshima ya mtani wa jadi ipo pale pale. Wala hii mechi hatujaongea na Jalla Sha'anuhu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kwamba lazima Simba itashinda. Hatujapewa elimu hiyo. Tunazungumzia tu in terms of team zilivyo na wachezaji wake, lakini kwamba ni lazima kun fayakun, hapana. Mimi katika imani ya dini yangu hainiruhusu kuweka guarantees kufa lazima Simba wafe. Mimi sifanyi kosa hilo. Mimi naujua mpira, nimeuishi. Ingawa wengine hawapendi nikitamba hivi, nimeuishi. Haijalishi unapenda au upendi, nimeuishi mpira, nakuwa nao, naishi mpira, nakula mpira, naendesha maisha yangu kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo I know football, sio kwa bahati mbaya, na sipo kwa ajili ya mpira kwa ajili ya bahati mbaya. Kwa hiyo nawaambia ukweli kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri. Hope referees, narudia, watakwenda kuchezesha bila kubalance. Tusaidieni. Tusaidieni guys. Wawa akicheza faulo ya red card inayostahili straight red card apewe hapo hapo. Onyango akifanya faulo kwenye penalty box, kamchezea mchezaji wa Yanga, itolewe penalty ya yani ile red card na penalty itolewe. Na kama ikibidi hiyo rafu ni ya straight red card, itolewe kadi. Kadi hata tatu nne zitolewe, nyekundu 7. Hivyo hivyo kwa wapinzani wetu. Yaani ninachokusudia kusiwe na kubalance. Mtu kafungwa goli 5 bila, alafu aenda kufanya faulu ya penalty kwenye boksi na red card itolewe penalty na red card wafungwe na la 6 na mchezaji mwingine awe nje. Mpira hauna kubalance kwamba washafungwa 7 hawa, kwa sasa hata wakifanya faulu hakuna. Hakuna. Referees wakachezeshe tu kwa mujibu wa sheria.
17, wallahi wabillahi, sheria 17 zikifuatwa, saa 1 jioni kila mwenye ngwande ngwande atakuwa kachukua angudema ndani ya sheria 17. Nakwambia kila mwenye gwande gwande atachukua ile kubwa ile anajifunika afa na udadadeki. Mpira mchezo wa wazi brothers. Lakini kingine ambacho nawaomba washabiki, kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni mechi kubwa. Tunahitaji pale washabiki wetu waje kwa wingi. Kwanza ni mechi yetu, sisi ndio mwenyeji, na ukiacha wenyeji wetu, hii mechi tukishinda tunakuwa mabingwa. Tunahitaji guard of honor kwanza ya washabiki wetu. Baada ya dakika 90 wote tusiondoke, tusimame kupiga makofi kwa dakika 5 mfululizo kwa ajili ya bingwa. Hii naomba sana wana Simba. Baada ya mchezo pia wapiga wale 2 3 4, uwanja mzima tunasimama kuwapigia makofi mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa ubingwa wao wa 4. Na katika hili nina ombi maalum, kwa sababu hii ni mechi ya starehe, tuvae jezi zetu kwa ndani, juu piga koti. Haiwezi kuja kwenye mechi ya kuchukua ubingwa unakuja na jezi peke yake. Weka koti. We bingwa. We bingwa. Wana Simba, vaeni makoti yenu. Vaeni makoti yenu. Mje mmevaa makoti, suti, kudadadeki, jezi zinakuwa ndani. Visit Tanzania, Sport Pesa hapa ndani. Lakini weka koti. Kwenda kuchukua ubingwa shekhe, unakuja hadi bila koti. Unakuja kawa unaenda kutailiwa. Hapana, njoo na koti. Njoo na koti lako. Unakuja umevaa jumba pale. Unaangalia mabingwa, unamwangalia Chama pale pale kaka, madagidagi yale, unamwangalia Miquissone. Hauwezi kuja kwenye mechi kubwa kama hujavaa koti. Wana Simba mtakao kuja uwanjani, kina mama mnaweza mkavaa vijiguo fulani hivi vya kitashtiti na nini, sawa, lakini na kijezi usiache, sawa? Ama uvae makoti na nini, mambo ya mazuri siku hiyo. Watu 13,000 mia ngapi? 782 pekee ambao wataruhusiwa kukata tiketi. Zile tiketi nyingine zote zile zitatumika kama zilivyokatwa ile siku ambayo wenzetu. Na naye bwana wa NCADAP yeye atatoa ufafanuzi wa jinsi ambavyo zile tiketi wale watu ambao wamekata wataweza kuingia na utaratibu mzima kuhusu tiketi za NCAD. Lakini tutawaomba wenzetu wa NCAD hizo tiketi 13,000 tujitahidi sana sana mauzo yake kusiwe na ucheleweshwaji vituoni, lakini pia tutaomba washabiki wetu wafike uwanjani mapema ili angalau kusiwe na misongamano mikubwa nje. Viingilio ni shilingi 7,000 mzunguko, 10,000 orange, viti vya orange, lakini na 20,000 VIPB. Seat za VIP A zote zilikuwa zimeisha. Kwa tumebakiza seat za 7,000 mzunguko, 10,000 na 20,000 miongoni mwa zile siti 13,000 na ushee ambazo tumepewa haki ya kuziuza. This is our game. Na hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo we need only 3 points kuchukua tena kikombe. Na mwisho, kabla sijamwita mtu wa NCAD, niwaombe TFF kama itawapendeza, sijajua jambo hili liko katika kanuni katika mustakabali gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga na mara nyingi tunawaiga, timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale yanakuja na lile kombe.
Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wewe unakuwa bingwa. Why TFF wasituletee kombe pale? Wasiogope kusema wao wanaopendelea Simba, ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope, waacheni waseme nyie mpendelei Simba, sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Raphael Bocco, anaweka Louis Miquissone, anaweka Chama Clatous, anaweka Bwalya. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Sarpong afungi, utasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, naweza mkaja na ile kombe pale, angalau ikafanyika demonstration ya kutupa. Kwa hiyo sasa tunashinda ubingwa, tusubiri tena we baada ya siku. Hata mimi nimeshangaa. Kwa mfano ile kombe letu la ligi ya kina mama tumechukua, si ubingwa, tushakabidhiwa kombe mpaka leo. Hebu imagine wale watoto washashinda kikombe. Huu mwezi sasa hujawapa zawadi wako, hata ukiwapa ile furaha tofauti na ile siku ambayo, hebu fikiria unawapa kikombe tuchapiga Yanga tatu pale, kwa furaha inakuwaje? Tupeni tu, msiogope hawa kulalamika, kazi yao, msiogope, tuleteni kikombe pale inshallah. Basi ndugu yangu wa Ncard, unaitwa nani? Jackson, bwana Jackson kutoka Ncard, njoo wazungumze na wanahabari uwafafanulie, sababu hili ni eneo muhimu sana, na swali linakuja watu waliopoteza, kwa sababu Watanzania hawa hawakuwa na uhakika wa mechi itakuwepo. Swali litakuja, je, waliopoteza kadi zao itakuwaje? Waliopoteza tiketi zao itakuwaje, ambao walikata kwa ajili ya ile mechi? Hilo swali naliona sana kwenye mitandao. Kwa hiyo pamoja na maelezo mengine tutakayotoa, naomba uwape ufafanuzi, kwa sababu huu mkutano uko live na Azam TV, uko live na blogs nyingi sana, uko live na Simba, uko live channel nyingi sana. Hata ile app uliosikia imeingiza milioni 176 itakuwa live sasa hivi. Karibu brother.